Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, karibu katika kipindi cha Meza ya Magazeti, ikiwa leo ni Jumamosi ya tarehe 8 ya mwezi wa 6 kwa mwaka huu wa 2019. Mimi msomaji wako ni Daniel Mdachi. Mkononi mwangu basi, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, nimebahatika kuyakamata magazeti matatu. Gazeti la kwanza ambalo nimelikamata ni gazeti Mwananchi kama linavyoonekana hapo. Gazeti la pili ambalo nimelikamata mkononi mwangu ni gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu kama linavyoonekana, na gazeti la tatu ambalo nimelikamata na la mwisho ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kama linavyoonekana. Basi mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, nitakwenda kukusomea magazeti haya katika kurasa zote za mbele na pia kurasa za nyuma, kurasa za michezo, na pia tutaangazia ndani habari za kimataifa. Nikianza na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ambayo basi imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele ni habari inayosema JPM aeleza maofisa wa TRA walivyoidai rushwa. Na habari hii inaeleza hivi: atoboa walivyomng'ang'ania mfanyabiashara awape kitu kidogo, rais aagiza washtakiwe, mawaziri watatu wadaiwa kikwazo cha biashara. Kwa undani wa habari hii basi utaipata ukurasa ule wa pili hadi wa tatu. Na hapa basi, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nasema hivi hii habari: JPM afichua mbinu za ukwepaji kodi. Habari picha inaeleza Rais John Magufuli akizungumza na wafanyabiashara wakubwa kutoka wilaya zote nchini pamoja na wajumbe wa Baraza la Biashara la Taifa TNBC Ikulu jijini Dar es Salaam. Picha na Ikulu. Kwa undani wa habari hii basi utaipata ukurasa ule wa pili. Habari nyingine basi ambayo imepewa uzito katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ni habari inayosema hivi: mwanafunzi kidato cha 4 alivyojinusuru kuozwa na baba. Kwa undani wa habari hii basi utaipata ukurasa ule wa 4. Mwalimu shule sekondari afariki kwa kunywa gongo. Kwa undani wa habari hii basi utaipata ukurasa ule wa 4. Habari nyingine ambazo basi zimechomoza katika kurasa hii ya mbele kabisa ya gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ni sababu za kusitishwa bandari Bagamoyo hizi. Baadhi ya Rais Magufuli amesema sababu kubwa ya kusitishwa kwa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo ni masharti mabovu yaliyopo katika mkataba wa ujenzi wa bandari hiyo. Kwa undani wa habari basi utaipata ukurasa ule wa 3. Habari nyingine inasema watalii milioni 1.4 kuja nchini. Idadi ya watalii watakaoingia nchini kwa mwaka wa fedha 2019-2020 inatarajiwa kuongezeka kutoka milioni 1.3 hadi. Kwa undani wa habari basi utaipata ukurasa ule wa 7. Na habari nyingine basi ya michezo ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ni habari inayosema ajibu Mkude waachwa Stars. Kwa undani wa habari basi utaipata ukurasa ule wa 31. Maoni katuni ni ukurasa ule wa 6. Na liachilia mbali gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na likamata gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu kama linavyojionyesha hapo. Habari ambayo imepewa kipaumbele ni habari inayosema JPM atoboa mwanga sekta binafsi. Kwa undani wa habari hii, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, utaipata ukurasa ule wa 3, wa pili, wa 3, wa 4 hadi wa 5. Ndio utaipata habari hii, na kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Nasema hivi: Mkutano, Rais Dr. John Magufuli akizungumza na wafanyabiashara kutoka wilaya zote nchini na wajumbe wa Baraza la Biashara la Taifa TNBC jana Ikulu jijini Dar es Salaam.
Na katika gazeti hili Tanzania Fikra Yakinifu, katika habari picha hii basi upande wa kushoto kuna habari inamuonyesha huyu anaitwa Godfrey Sembei na upande wa kulia ni Philip Mpango, ambapo wamepewa headline ambazo ni 1 mpaka 5. Nitakwenda kusomea headline hizi ambazo wamewekewa hawa watu wawili. Nikianza na upande wa Philip Mpango. Hoja maagizo ya JPM. Namba 1, aanika kampuni hewa 17,446 zinazokwepa kodi. Iko ni kipengele cha kwanza. Headline ya pili inasema ataja viwanda feki vinavyotumika kama ghala na kukwepa kodi, ni headline ya pili. Na headline ya tatu inasema hivi, msimamisha RCO Morogoro amshusha ofisa TRA kwa kukwamisha biashara. Na headline ya nne ni aagiza wengine watatu TRA wakamatwe wapelekwe TAKUKURU. Na mwisho kabisa headline ya tano inaeleza hivi, atamani kuacha mabilionea 100 kwenye utawala wake. Mpenzi mtazamaji, huu ni upande wa Philip Mpango. Nikigeukia upande huu wa pili ni upande wa Godfrey Sembeye. Ni upande wa Godfrey Sembeye. Malalamiko ya wafanyabiashara, vitisho namba 1 headline, kumradhi. Upande wa pili nageukia upande wa Godfrey Sembeye. Malalamiko ya wafanyabiashara. Headline namba 1 ni vitisho, matumizi ya silaha, ukusanyaji kodi. Namba 2, utitiri wa tozo za bidhaa mbalimbali hasa mafuta. Na namba 3, headline namba 3 inasema hivi, kodi kubwa na ukadiriaji wenye shaka unaofanywa na maofisa wa TRA. Na namba 4 ni jeshi kudaiwa kukataa kununua buti 5,000 zilizotengenezwa nchini. Na headline ya 5 na ya mwisho ni waziri wa viwanda na biashara akaangwa, wasema hawamjui. Habari nyingine basi ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu ni inasema hivi, apigilia msumari wa mwisho bandari ya Bagamoyo. Kwa undani wa habari hii basi, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, utaipata ukurasa ule wa 5. Nalikamata nikiliachilia mbali gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu mkononi mwangu, nalikamata gazeti Mwananchi, ambapo habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele kabisa ni habari inayosema dawa ya kero ya utitiri wa kodi inachemka. Dawa ya kero ya utitiri wa kodi inachemka. Rais Magufuli awaambia wafanyabiashara kuna taasisi nyingi zinazoingiliana kimajukumu. AG atoa neno kuhusu sheria kuhusisha biashara. Hapa kuna habari picha, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, kama unavyoona inamuonyesha Rais John Joseph Pombe Magufuli akiwa na wafanyabiashara nyuma, akiwa na bodyguard wake. Habari picha inasema hivi: Rais John Magufuli akiwahutubia wafanyabiashara kutoka katika wilaya zote nchini pamoja na wajumbe wa Baraza la Biashara la Taifa TNBC bungeni. Serukamba alivyotikisa mitandaoni kwa michango yake miwili bungeni. Kwa undani wa habari basi utaipata ukurasa ule wa pili. Na katika habari ya kijamii ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti Mwananchi ni habari inayosema mwalimu jela miaka 20 kwa kumdhalilisha kingono mwanafunzi wa miaka 11. Kwa undani wa habari basi utaipata ukurasa ule wa 3. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti Mwananchi ni bilionea Jay-Z alivyostarehe, bilionea Jay-Z alivyojijengea himaya yake. Kwa undani wa habari basi utaipata ukurasa ule wa 13. Siasa Jumamosi, nesi jela maisha kwa kuua wagonjwa 85. Kwa undani wa habari basi utaipata ukurasa ule wa 28. Habari nyingine basi ambazo zimechomoza katika ukurasa huu wa mbele ni habari inayosema starehe, bodaboda ndiyo mapedeje wa miaka hii. Kwa undani wa habari basi utaipata ukurasa ule wa 18. Siasa Jumamosi, mbunge ahoji zilizoko fedha za vitambulisho vya wamachinga. Kwa undani wa habari basi utaipata ukurasa ule wa 23.
Mbegu ya dhahabu, mkakati wa uzalishaji wa mananasi. Kwa undani wa habari hii utapata ukurasa ule wa 21. Vibaka watishia amani, mwenzao akiteketezwa kwa moto. Kwa undani wa habari hii basi, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, utaipata ukurasa ule wa 6. Nikiliachilia mbali gazeti Mwananchi sasa na likamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kukusomea habari za kimataifa. Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari za kimataifa zinapatikana ukurasa huu wa 25, na habari ambayo imepewa kipaumbele ni Waziri Mkuu Ethiopia ajitosa mgogoro wa Sudan. Waziri Mkuu Ethiopia ajitosa mgogoro Sudani. Habari ni kutoka Addis Ababa, Ethiopia, na inaonyesha habari picha ya Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed akizungumza na wadau wa serikali ya mpito huko Sudani. Picha ni mtandaoni. Habari nyingine basi ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ni Rais Mutharika ahofia kupinduliwa. Habari hii ni kutoka nchini Malawi. Theresa May ang'atuka rasmi Conservative. Habari ni kutoka London, Uingereza. WHO yaonya ongezeko magonjwa ya ngono. Habari ni kutoka Geneva, Urusi. Na makala katika gazeti hii Nipashe ambayo imepewa kipaumbele na inayoendelea katika gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii inasema hivi: WHO maambukizi magonjwa ya zinaa sasa ni milioni 1 kwa siku. Na hapa kuna habari picha inaonyesha wananchi wakiwa katika shughuli ya kupima maambukizi ya HIV, moja ya magonjwa yanayoambukizwa kupitia zinaa. Picha ni mtandaoni. Nikiliachilia mbali gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na likamata gazeti Tanzania Fikra ya Kinifu kukusomea habari za kimataifa ambazo basi zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari basi ambayo imepewa kipaumbele ni hii hapa ya yule yule waziri mkuu wa Ethiopia. Inasema hivi: Waziri Mkuu wa Ethiopia ajitosa mzozo wa jeshi, waandamanaji Sudan. Habari picha inamwonyesha waziri mkuu, inasema hivi: upatanishi. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kushoto akisalimiana na kiongozi wa jeshi nchini Sudan Hamdan Dagalo mjini Khartoum jana. Basi na habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu inasema hivi: May ajiuzuru uongozi wa Conservative. Habari ni kutoka kule Uingereza. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni WHO, kila siku kuna maambukizi mapya milioni 1 magonjwa ya zinaa. Na habari nyingine basi ambayo imepewa kipaumbele ni mashambulizi dhidi ya meli za mafuta yalifanywa na serikali. Habari ni kutoka katika nchi za Falme ya Kiarabu. Nikilitupilia mbali gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu kukusomea habari hizo za kimataifa, nalikamata gazeti Mwananchi kama linavyoonekana hapo kurasa zake za nyuma, na geuza ili kuweza kukusomea habari za kimataifa. Habari za kimataifa, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, zinapatikana katika ukurasa ule wa 28. Habari ya kimataifa ambayo basi imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa 28 ni ile ile ya waziri mkuu wa Ethiopia. Ethiopia yafuta suluhu Sudani. Habari picha inamuonyesha waziri mkuu wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed akiwa katika mazungumzo na mkuu wa jeshi la Sudani Jenerali Abdel Fattah al-Burhan mjini Khartoum jana. Picha na AFP. Habari nyingine ambayo basi imepewa kipaumbele katika habari hizi za kimataifa katika ukurasa huu wa 28 katika gazeti la Mwananchi ni muuguzi jela maisha kwa kuua wagonjwa 85. Habari ni kutoka Berlin, Ujerumani. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele, hizi ni habari kwa ufupi. Waziri Mkuu May ajiuzuru.
Hii ni habari kutoka London, Uingereza. Marekani, Mexico bado ngoma nzito. Habari hii ni kutoka Washington DC, Marekani. Nikilitupilia mbali gazeti Mwananchi katika kukusomea habari hizo za kimataifa, na likamata mkononi mwangu gazeti Nipashe kusomea habari za michezo ambazo basi zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, habari ambayo basi imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ni ajibu Mkude wa achwa Stars. Wadau watofautiana uamuzi uliofanywa na Amunike kuelekea AFCON. Na hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha nahodha wa timu ya soka ya Taifa Stars Mbwana Ally Samatta kulia akimfunga mshambuliaji mwenzake wa timu hiyo Thomas Ulimwengu muda mchache kabla ya kupanda ndege kuelekea Misri. Picha ni mtandaoni, lakini picha hii, habari hii imeandikwa na Somoe Nyitu. Habari nyingine basi ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa huu wa michezo ni Kagera yaendelea kung'ara ligi kuu. Habari hii ni kutoka kwa mwandishi wa gazeti la Nipashe. Habari ya kimataifa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ni Neymar achagua kutua Barcelona. Neymar achagua kutua Barcelona. Kwa undani habari basi utaipata ukurasa ule wa 30. Nikiliachilia mbali gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, nalikamata gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu kukusomea habari za michezo ambazo basi zimepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa michezo. Habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa huu wa michezo, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, ni hii ya wachezaji wa kikosi chetu cha timu ya taifa, Taifa Stars. Habari picha hapa inaonyesha wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars wakiwa katika picha pamoja katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam jana, wakijiandaa kuelekea Misri kushiriki fainali za kombe la AFCON. Uwajibikaji, nidhamu za wafyeka Mkude ajibu Stars. Habari hii imeandikwa naye Teresia Gaspar. Habari nyingine basi ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu ni ligi kuu ya wanawake iangaliwe kwa jicho la tatu. Kwa undani habari hii basi, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, utaipata ukurasa ule wa 21. Na katika habari za kimataifa ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu ni Hazard kuweka rekodi ya usajili Madrid. Kwa undani wa habari hii basi utaupata ukurasa ule wa 23. Hapa inamuonyesha Hazard akishangilia kwa kupiga makofi baada ya kutoa ile kombe la Europa League. Nikiliachilia mbali gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu, nalikamata gazeti Mwananchi katika kurasa zake za michezo kama linavyoonekana hapo, na habari ambayo basi imepewa kipaumbele ni habari ambayo inasema hivi, si nyingine ni ile ile wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars, Amunike awatenga nyota 18 Stars. Habari picha inaonyesha wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars wakiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam jana, wakielekea Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya kujiandaa na fainali za mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2019 zitakazofanyika nchini humo kuanzia Juni 21. Picha na Michael Matemanga. Habari nyingine basi ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi ni Kindoki zengwe jipya Yanga. Habari hii basi imeandikwa naye Imani Makongoro. Na basi hivyo ndivyo navyohitimisha kukusomea magazeti haya matatu katika ukurasa zote za mbele na nyuma, na nimehitimisha katika kukusomea habari za kimichezo ambazo zimechomoza katika magazeti hayo yote matatu, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha Meza ya Magazeti ambayo basi inakujia kila siku muda na wakati kama huu chini ya udhamini wa Kibaha Real Estate Agency Limited, kampuni bora kabisa ya uuzaji mashamba, nyumba, viwanja na upangishaji wa frame, na pia inajihusisha na masuala mazima ya uchoraji wa ramani. Inapatikana Njueni Hoteli chumba namba 106 chini ya mkurugenzi Mr. Asman Omar Saidi. Langu jina si mwingine ni mimi mtangazaji wako Daniel Mdachi.